Lakini haya yote ambayo tunasema yapo katika sura ya 17 inayozungumza kuhusu mhukumu wa walio hai na waliokufa, mwana kondoo wa Mungu. Ni kwa nini Yesu Kristo amepewa nafasi ya kuhukumu? Kwa nini, mtumishi wa Mungu? Kwa nini amepewa nafasi ya kuhukumu? Kuna sababu maalum inayofanya yeye apewe nafasi ya kuhukumu. Ni kwa sababu yeye ndiye alitumwa kufa kwa dhambi za wala anakuja kuhukumu. So kama alikufia dhambi zako ndo zilifanya akakufa na ukaendelea kuzifanya, hukumu ni simple. Nilikuja kufia dhambi ukakataa kukubaliana na kazi niliyofanya msalabani. So kwa hiyo nini kitafanyika? Hukumu. Lakini kinachofanyika hapa ni ukitaka kuelewa mhukumu wa walio hai na waliokufa, cha kwanza, hukumu ya watakatifu. Biblia inasema wote tutasimama mbele ya kiti cha nini? Cha hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mtu atahukumiwa kwa kila tendo alilofanya nini? Alilolifanya akiwa ndani ya mwili, akiwa bado na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inaendelea kusema ya kwamba kila tendo lolote ambalo mtu alifanya akiwa kwa mwili litadhihirishwa. Tunaelewana? Sasa pale pa hukumu, mtumishi wa Mungu, kuna kitu ambacho ningeomba tusome kuhusu lakiri ya tano ili tupate nafasi kamili. Bwana alipoumba, fungua Ufunuo 6, hiyo uanze kusoma lakiri ya tano. Sasa mtumishi, sikiliza. Bwana alipoumba ulimwengu huu alijua idadi ya watu ambao wataenda kwa hukumu. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Alijua idadi ya watu ambao wataenda kwenye hukumu na idadi ya watu ambao wataokoka. Usiwahi sema ya kwamba mtu akiokoka duniani ndio Mungu anachukua sasa kalamu ya kuongeza kwamba mtu fulani ameokoka. Bwana ukisoma Isaya 46:10 inasema aliutangaza mwisho tokea mwanzo. Hakuna kitu kinashtua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anajua tarehe ya mtu kuokoka, kwa hivyo ashaandika hiyo tarehe, sherehe itakuwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho kinampata Mungu kwa mshtuko. Sasa Mungu anajua idadi ya watu ambao wataqualify kwenda mbinguni. Hata kama wewe sasa unang'ang'ana na uokovu, Mungu ndiye anajua penye utamalizia. Haleluya. Eh? Ni afadhali utembee kwa haki na utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Watu hawa kwa nini sasa hivi hukumu haipo? Soma kwa wateule uone ni nini ambacho tunangojea. Aha, lakiri ya tano, alipoifungua lakiri ya tano.
5 mstari wa 9, Ufunuo 6:9. Biblia inasema hivi: na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
Wanachinjwa. Sasa unasema kwamba watachukuliwa mbinguni. Na hao wanachinjwa kwa nini?
Kwa sababu ya neno la Mungu.
Kwa sababu, rudia kusoma.
Na alipofungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu.
Kwa ajili ya neno la Mungu tutachinjwa, tutauawa.
Na kwa ajili ya ushuhuda wao.
Na kwa ajili ya ushuhuda. Yaani hata walete pastora nini, kisu nini, niko tayari, siwezi mwacha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofungua sasa, nini ilisemekana pale? Soma.
Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu?
Unaona, walitaka sana hukumu ifanyike hapo hapo. Unaona? Yaani taka waingize Mungu kwenye system yao vile walikuwa wanawaza, lakini kwa sababu walikuwa ashapanga, hawezi akabadilisha neno lake. Bwana,
Wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu,
Pewa nguo ndefu wakaambiwa wafanye wasubiri.
nyeupe, Wakaambiwa wastarehe bado muda mchache.
Ukisikia bado muda mchache, Bwana anasubiri tufike namba ambayo alipanga. Watakatifu tunaenda kuketi tu kustarehe. Kama umekufa ndani ya Kristo, ukingojea hiyo siku ndo tunakuja mbele ya Kristo.
Hata
Watakatifu na wote waliokufa ndani ya Kristo, wote tumekusanyika mbele ya Yesu Kristo. Sisi wateule wote tutapitia hukumu, lakini hukumu yetu haitakuwa ya adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini? Kwa sababu kila mtu anapewa kitani cheupe. Sasa tuangalie ni kwa nini mteule anapewa kitani cheupe. Biblia inatuambia kitani cheupe kinaashiria matendo ya haki ya watakatifu. Yale matendo ulikuwa unafanya ukiwa hapa duniani, na nilikuwa na njaa ukanipa chakula. Sasa hapo unapewa kitani cheupe, shika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yote baada ya hiyo hukumu, kama hukufanya, Bwana Yesu asifiwe, kama hukufanya hapo pia hukumu inakuwa ni kwamba haupewi chochote, lakini kwa bahati nzuri umepewa uzima wa milele. Hiyo tu ndio advantage yenye uko nayo pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Haukuwa nacho ukakutana na muhitaji ukashindwa cha kumpa. Bwana Yesu asifiwe. Ukaendelea kumaintain uokovu, basi hapo unapewa uzima wa milele. Lakini kitani cheupe kinapeanwa kwa ajili ya matendo ya haki ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa mtumishi. Sasa idadi ndiyo Bwana anangojea ifike, ndio siku ya hukumu inakuwa hivyo hivyo. Hukumu ni mbili, mhukumu ni nani? Moja. Ukisoma Matendo ya Mitume 10:40 mpaka 42, yeye ndiye aliyeamuriwa na Bwana kuwa mhukumu walio hai na wafu. Sasa ukatumia kuwapeleka watu katika upotofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutokuelewa maandiko. Yesu anasema katika Mathayo 22:29 ya kwamba mnakosea kwa sababu hamjaelewa maandiko wala nguvu zinazotenda kazi ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alijua ya kwamba nitadili na theological philosophers. Now, I want to let you know, watumishi wa Mungu, ya kwamba if your knowledge is based on theological philosophy, I'm telling you, you will live by that and you will be led by that. Utaongozwa na hicho na hicho ndicho kitakaa kwenye akili yako na kwenye moyo wako. Tumesoma maandiko vizuri tu. Biblia inasema, na sijaona mtumishi wa Mungu anayeeleza, kwa mfano mchungaji hajatuambia ni wapi, lakini maandiko yanatuambia kwamba mara baada ya dhiki kuu na mtakapoliona chukizo la uharibifu hivi na hivi na hivi. Hayo maandiko yapo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kwenye koti huwa tunakuwa na the evidence yenye inaonyesha kwamba unachozungumzia uko nacho kipo. Hatuwezi sema tu neno fulani fulani. Ukitaka kujua kwamba kuna watumishi ambao walisikia habari fulani kutoka mahali, hawezi akakupea andiko. Bwana Yesu asifiwe. Na mara nyingi watumishi kama hao huwa wanasema ninavyoelewa. Ukisikia mtu anakuambia ninavyoelewa, jua kwamba neno halimo hapo kwenye akili za mwili. Tumepewa Mathayo 24:15, Mathayo 24:21, Mathayo 24:29, 30. Tukisoma, tumesoma maandiko yanatuelezea vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo mwenyewe akiwa hapa duniani alisema maisha ya kumtambua na kuanza kumtangaza sio maisha ya raha. Anasema mtateswa kwa jina langu, mtapigwa kwa jina langu, mtauawa kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tumeokolewa kwa neema, lakini lazima tuteswe kwa ajili ya jina lake. Wanaotutesa sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anayetutesa hapa sio Mungu. Mungu hawezi akamtesa mtu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiki kitu ambacho kimefanyika na Israeli kwa kuingia katika agano Hebu soma Danieli 9:27 tuone.
Danieli 9:27 anasema kwamba naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja na kwa nusu ya juma hiyo.
Kwa muda wa juma moja. Fanya hesabu. Juma moja hiyo ni siku ngapi? Siku 7. Hiyo ndio miaka ambayo tunazungumzia. Kwa nusu, hebu soma nusu hiyo tuone anasema nini. Tuko na haya maandiko, sio kwamba mimi haya maandiko ya kwamba nina kesi nilisikia mahali, sikusikia mahali. I have a revelation. God gave me a revelation. Haya maandiko yapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma mtumishi.
Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu.
Unaona, anaikomesha sadaka na dhabihu. Na sadaka na dhabihu vinatolewa kwa ajili ya nani? Israeli wanatoa kwa ajili ya nini? Sadaka na dhabihu inatolewa kwa nini? Kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya kuondolewa kwa dhambi zao. Akisimamisha dhabihu zisitolewe, watu hawasafishwi tena. Hakuna kusafishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kusafishwa hakuko, kinachotawala ni kinachomchukiza Mungu ni dhambi au haki. Na hapa amekomesha nini?
Amekomesha dhabihu na sadaka.
Amekomesha dhabihu na sadaka. Watu watakaaje? Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma mtumishi wa Mungu.
Na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Na kila sehemu yoyote ambapo panaitwa patakatifu limesimama chukizo la uharibifu. Kama chukizo la uharibifu limesimama, Bwana anasikiliza sala zinazotoka mahali pale.
Hapana.
Watumishi wa Mungu, tuwe wasomaji wa Biblia, tusisomewe. Pale mahali ambapo Bwana mwenyewe alikuwa anajivunia, alikuwa anasikiliza sala za watu zinatoka pale anazikubali, limesimama chukizo la uharibifu. Bwana atasikia kwa namna gani? Nusu imekuwa hiyo miaka. Yesu asifiwe.
Amen.
Soma mtumishi.
Na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwaga juu yake mwenye kuharibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ghadhabu tayari ilishamwagwa kwenye ule wa kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini Israeli wameingia katika agano? Wameingia katika agano na wamemchukiza Mungu. Soma Hosea 6. Biblia inasema nini Hosea 6? Miaka mitatu unusu. Anzia 5. Anzia 5.
Hosea 6:5.
Anzia Hosea 5. Kuna mahali ambapo nataka tusome.
Hosea 5.
Na ningeomba watumishi wa Mungu ukiuliza swali kuwepo ili tuelezane. Wakati nilikuwa naeleza mtumishi alikuwa amesafiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa naeleza kuhusu haya yote mtumishi hakuwepo. Baada ya kuuliza swali hatumuoni tena. Jamani, hivi ni vita au tupo tu kwenye kushiriki neno? Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunauliza swali lazima tuwepo, twende moja kwa moja kwenye maandiko, andiko moja kwa lingine, andiko moja kwa lingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi aliyeuliza swali jana akaondoka. Nikashindwa sasa nitaeleza vipi? Mtumishi, naomba tu uwepo kwa sababu tunaelezana tu kutoka kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia mtumishi wa Mungu kila ambacho Yesu anatuambia asomaye na afahamu. Soma, rudia katika Danieli 9:27.
Danieli 9:27. Biblia inasema hivi ya kwamba naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja.
Kwa muda wa juma moja anafanya agano thabiti. Sasa watumishi wa Mungu mnafaa kuelewa wakati huo unakuja. Na sasa hivi watu wameanza kujiandaa na kutengeneza vitu vyao kwa ajili ya lile agano ambalo linakuja. Ni agano la miaka 7. Ndio unaona baada ya juma moja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwenye Ufunuo maandiko yanasema hivyo hivyo, muda uliowekwa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, baada ya juma moja atafanya agano thabiti. Hili agano anafanya na kina nani?
Ya kwanza ameikomesha dhabihu na nini? Na sadaka. Sasa wale ambao wanasafishwa kama Israeli sasa hivi mtu anasafishwa kwa dhabihu anayoitoa. Bado sasa hivi wanatoa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Maana bado wako chini ya sheria. Kama kusafishwa kwao kunatokana na dhabihu, na huyu mpinga Kristo ameikomesha, nini kinafanyika? Kuna kusafishwa, mtu yeyote anasafishwa pale? Nini kinaendelea hapa, mtumishi? They are ushering in. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana, watumishi wa Mungu? Ehe.
Na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu.
Sasa mahali pa Bwana limesimama chukizo la uharibifu. Hilo agano ambalo analifanya ndilo na hii chukizo ambalo linafanyika. Israeli wameingia katika agano na nani? Na mataifa yaliyo karibu, na wamefunga agano alilopeana kwa wana wa Israeli. Akawaambia, mkifika kule msiingie katika agano na taifa lolote, wala msifanye agano lolote la ndoa na watu hao. Hapa Israeli wameingia katika hilo agano. Bwana Yesu asifiwe. Watakuwa wamevunja agano la Mungu au hawajavunja? Bwana Yesu asifiwe. Kinachosababisha dhiki kuu kuwepo ulimwenguni sio sisi watakatifu, sio sisi. Kinachosababisha ni Yakobo. Yakobo ameingia katika agano na mtu ambaye alikatazwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dhiki kuu inakuja, katika Biblia tunaita Jacob's trouble, yaani dhiki kwa nyumba ya Yakobo. Sikiliza, wakati nyumba ya Yakobo inapitia hiyo dhiki kuu, ni kwa nini sisi pia watakatifu tunakuwa affected? Ni kwa sababu sisi huwa mara nyingi waliopata wokovu huwa tunasema we shall stand for Israel. Israeli anapigwa na sisi tunasema ya kwamba kwa kweli hatutaruhusu mtu wetu afanye nini? Aumizwe. Bwana Yesu asifiwe. Now, there hata sasa hivi kuna rumors zinatembea. Unapata ya kwamba wanauliza hata kwenye mitandao, are you standing with Israel or with Gaza? Kwa hivi vita ambavyo vinaendelea. Kama unasimama na Gaza, tuma chakula kule. Wanataka kutafuta watu ambao watakuwa in support of Israel. Dhiki kuu inakuja kwa Israeli kwa sababu ya kuingia kwa agano na mataifa ambayo Bwana aliwakataza. Kumbuka huyu mpinga Kristo pia amepiga hesabu. Akifika tu hivi na anakataza kwamba hakuna kutoa dhabihu wala sadaka. Nini kinafanyika sasa kwa Israeli? Haki au dhambi itakuwa imetawala kule? Haki au dhambi, watumishi wa Mungu? Dhambi. Sasa dhiki kuu inakuja kwa Israeli. Biblia inataja vizuri Jacob's distress, dhiki kuu. Israeli wanapopata dhiki kuu, ndio maana unapata watatu kwa wanne Israeli watauawa, lakini kwetu huku ni wawili kwa watatu. Kwa nini? Kwa sababu we shall stand and say that Israel ni taifa la Mungu na sisi tunamtumikia Mungu. Lakini Israeli miaka 3 unusu hiyo, ni kwa nini Biblia inasema kwamba kama ingepungua hakuna ambaye angeliokoka? Dhiki kuu inapokuja kwa Israeli, katika lugha nyingine kuna maandiko nilisoma inasema Jacob's distress is our distress. Dhiki inayokuja kwa Yakobo itatuathiri na sisi pia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hii dhiki inakuja kwa Israeli, sisi tukatae tukubali, maana mpinga Kristo yuko Israeli kwenye mlima Sayuni, anakomandi kutokea hapo na anataka.
Yesu akajibu.
Sasa kama ni Yesu alijibu, kama ni Yesu alijibu, kama tunapinga hiyo ambayo tunafuata kile ambacho anatuambia na tunaenda mpaka atakaporudi. Alitupea hiyo chronological order. Soma.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Mtu asiwadanganye.
Endelea mtumishi.
Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita, angalieni msisitishwe.
Msishtushwe. Mnaposikia habari za vita na matetezi ya vita, msifanye nini? Msisitushwe. Anaambia wenye dhambi au wateule? Anaambia nani? Wateule. Bwana Yesu asifiwe. Endelea uone.
Maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Ule mwisho bado.
Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu.
Mwanzo wa utungu. Tunaona haya mambo yameshaanza. Kama ni mwanzo wa utungu, sijui kama Tanzania bei ya bidhaa imepanda kama Kenya. Imeanza kupanda. Watakatifu washaenda, wateule washaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mwanzo wa utungu sinafaa isipate wateule wowote wameenda. Maana tunaposema kuhusu mwanzo wa utungu tunamaanisha nini? Si ni mazoezi yameanza. Mazoezi yalifaa kupata wateule kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea mtumishi.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki.
Watasaliti, wanaambia nani? Rudia mtumishi.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki.
Mpate dhiki. Bwana Yesu asifiwe.
Nao watawaua.
Yesu anaambia nani? Bwana Yesu asifiwe. Mteule uko pale. Kuna mteule mahali. Mkisikia hapo sasa mazoezi yashaanza. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni chronological order ya Yesu. Unless nyinyi mnahubiri Yesu mwingine na habari ya Yesu mwingine. Kama hii ndio habari Yesu alitupea, tunafuata hiyo au tunafuata historia ya watu na maelezo ya watu kule nje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Endelea mtumishi.
Nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Ona linatokea hapo lenyewe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mahali anaelewa? Kama unaelewa inua mkono juu.